Kulikoni Kimaro? Leo unaonekana uko kimya sana kuliko kawaida. Vipi baba, kuna shida?
Yaani leo nina mambo mengi kichwani Komba. He, yaani nina mambo kibao, yaani siwezi hata kuyaelezea vizuri.
Rafiki yangu Kimaro, maisha ni kama hesabu tu. Ukikosea mwanzo, yani unakuja kulia mwisho. Hamnaga mwisho unakuwaga mzuri kukosea mwanzo.
Hasa kama tayari umeshakosea Komba, kwa hiyo ndo unafanyaje?
Hapo sasa ni kutafuta tu njia ya kurekebisha kabla hayajawa mabaya zaidi, maana ukiacha sasa ndio yanaweza kuoza sasa.
Hasa na kama kurekebisha kunahitaji kumuumiza mtu mwingine, hapo inakuwaje?
Sasa hapo ndipo unachagua wewe sasa ni nani.
Yaani da hivi Komba, yani tuseme kama siku moja ukagundua kwamba nimekusaliti, utanisamehe?
Eh?
Lakini rafiki yangu naulizia tu.
My lord, I wonder.
Sasa maswali gani ya rafiki yangu na wewe? Sasa wewe unisaliti mimi? Bwana we. Hiyo ni swali la ajabu sana unajua eh.
Ah, Komba, hayo ni mambo ya kibinadamu tu, wewe jibu tu.
Awali ya yote Kimaro, mimi sio malaika. Lakini pia mimi sio mtu wa kushika chuki. Siwezi kumchukia mtu tu kirahisi rahisi. Lakini usaliti unauma bwana we. He. Hasa ukitoka kwa mtu wa karibu kama we Kimaro.
Sasa Komba, yani hivi na kama usaliti huo umefanywa kwa sababu ya kuokoa maisha je? Yani kuna maisha yanataka kupotea, sasa unayaokoa, wewe unaonaje?
We jamaa wewe, hebu usijizime data kama mwenda wazimu. Kwani usaliti una rangi ngapi? Kuna usaliti wa rangi nyeusi na mweupe. We vipi bwana? Bado usaliti ni usaliti tu. Ila kwa hivyo unaweza kueleweka kiasi fulani.
Haya sawa bwana.
A few moments later.
Halo.
Halo.
Yani nilikuwa nataka nikwambie, yani naona mambo yamekuwa mabaya zaidi.
Chikunde, kwani nini kimebadilika? Mbona naona mambo kama yako vile vile? Kuna nini?
Nimeona hapa Kimaro anaongea na Komba na kuna kitu hakiko sawa.
Wewe ndo uko hapo Chikunde, wewe ndo unataka kuniambia mimi unahisi nini?
Nahisi kama Kimaro anaficha kitu kikubwa sana na Komba hajui, lakini yani nimewaona tu niko kwa nje hivi nimejificha kidogo kwenye kibenchi.
Endelea kufuatilia kwa karibu, lakini kwa mimi hapo ninavyoona, hiyo ni hatari sana.
Na mimi siwezi kuendelea kukaa kimya jamani, hapana.
Sikia Chikunde, ukifanya haraka sana unaweza kuharibu kila kitu. Kuwa makini, umakini ndo kila kitu.
Lakini pia kama nitasubiri inaweza kuwa too late.
Basi chagua kulinda ukweli au kulinda watu. Uchaguzi uko juu yako Chikunde, ni wewe tu.
Na kama siwezi kuchagua,
Basi acha mazingira yakuchagulie. Wewe siwezi kuchagua, acha mazingira yatakuchagulia. Hasani, wewe hii hali unaionaje? Mimi naona kama hali imezidi kuwa mbaya.
Kwa sababu gani? Mbona mimi sikuelewi?
Hasani, si Kimaro hajafanya bado uamuzi?
Salumu, unataka kuniambia kwamba yani Kimaro bado hajamgusa Komba?
Kwani ulikuwa unielewi? Ndio maana nakwambia hali unaionaje? Hali ni mbaya, mimi sielewi. Ndiyo bado.
Salumu. Hiyo ni shida rafiki yangu Salumu. Yaani hiyo ni shida kabisa. Bosi hatapenda.
Na ukizingatia yani bosi, ufanyaji kazi wake sasa. Yani anavyofanya maamuzi.
Naelewa vizuri sana Salumu. Yaani hakuna kuchelewa, hakuna huruma. Hey.
Yani ninachokiona hapa sasa hivi Hasani, yani Kimaro anaonekana kuwa tatizo mara mbili.
Eh?
Yani mara ya kwanza niliona kama ni tatizo kidogo, lakini saa hizi yani amezidi kuongezeka.
Kwa sababu jambo la kwanza, anachunguzwa na polisi. Pili, hatimizi maagizo. Sasa huyu ni wa kumsaidiaje?
Wewe Hasani, mbona hapo umenichanganya? Ina maana gani hiyo?
Kumbe na wewe ulikuwa hujui. Hey, ina maana sasa hivi yeye ndiye target.
I say.
My lord.
Sheikh Rashidi, nimepata taarifa kwamba Kimaro hajafanya kitu ambacho tulimwambia.
Mchungaji Daniel, hata mimi nilitegemea hivyo hivyo. Kijana anaonekana mzembe yule. Mimi nilijua tu hivyo.
Sasa kwa ilipofikia Sheikh Rashidi, mimi naona kijana yule hatuwezi tena kumtegemea. Yaani hatumtegemei tena.
Mimi hilo tokea mwanzo, mimi nilikuwa sitaki kumtegemea Kimaro kabisa. Mimi tu nilikuwa naona kama mnamtetea tetea tu, mnambeba tu kishikaji shikaji tu kwa kuangalia labda anaweza kumudu. Lakini mimi naona ndio hivyo hivyo.
Sawa basi, tukiachana na hilo, vipi kuhusu huyo Komba?
Kwa upande wangu, kuhusu Komba naona bado ni hatari.
Basi toa wazo, tufanye nini? Maana ni lazima tufanye kitu.
Kwa mimi hapa sasa hivi ninavyoona, tusizembee tena. Watu siweke huruma mbele wala kuangalia nini tunachokihitaji. Tuondoe wote wawili.
Oho, aise. Hiyo ni hatua kubwa sana Sheikh Rashidi, lakini tunaichukua hivyo hivyo.
Kwa upande wangu mimi naona tulipofikia ni hatua ya lazima. Yaani hatuwezi kuikwepa tena.
Afande Andunje, naona kama kuna mabadiliko fulani hivi.
Mabadiliko gani Inspector Mroso?
Nimeletewa taarifa na mtu wangu wa karibu sana ninayemtegemea kwamba inaonyesha kabisa kwamba watu wawili sasa wako kwenye hatari.
Inspector Mroso, ni nani hao? Mbona ni hatari sana namna hiyo wawili? Jamani, kwani mara ya kwanza si ilikuwa Kimaro tu?
Hebu ngoja ni cross check hapa. Aha, ni watu wawili, ni Kimaro na mwenzie Komba. Sasa hatudili tena na mtu mmoja ambaye ni Kimaro, hapana, ameongezeka mtu mwingine mwenzie, nadhani ni kitu kimoja tu wote hawa, anaitwa Komba.
Kwa hiyo kwa namna hiyo Inspector Mroso, wote hao wanahusika.
Nahisi hivyo kwa sababu ni mpaka wote wanaonekana kuwa kwenye hatari, basi inaonekana wote wanahusika, au mmoja anajua ukweli kuliko mwingine.
Basi Inspector Mroso, wewe tuambie tu tuchukue hatua.
Tusifanye kwa haraka sana, bado kidogo. Tukifanya haraka tutawapoteza wote, na unajua hawa watu wanakuwa waoga sana kukutana hasa na askari pamoja na kuingia kwenye mkono wa sheria. Kwa hiyo twende kwa pole kidogo, tuangalie namna ambavyo tunaweza tukawapata.
Lakini Inspector Mroso, huoni kwamba tukichelewa pia inaweza kuleta shida? Na tukichelewa sasa?
Ni kweli nakubaliana na wewe, tunaweza kupoteza maisha yao. Hiyo sio kitu kidogo, ni hatari zaidi.
A few moments later.
Yani da, kila nikikaa mwenyewe nikitafakari, yani nilijichomekaje kwenye haya mambo? Najutia hata kwa nini nilijichomeka jamani. Leo hii yani yanaanza kunisulubu mwenyewe najiona. Jamani, sijui ni nani huyu tena ananipigia jamani. Yani ananichanganya tu akili zangu saizi. Wakati huo niko na Komba, sijaenda nyumbani kuoga na kubadilisha nguo kurudi tena kazini. Hajanipigia simu muda wote huo. Anakuja kunipigia saizi, alafu ni namba ngeni. Yani hizi mambo ni za namba ngeni hizi. Yani ingekuwa na kichwa cha kukariri hata namba ya mwisho au namba ya kwanza zisinisumbue. Ngoja nipokee tu nione. Alo, nani mwenzangu?
Usitake kujua hata unaongea na nani. Umeshindwa kufanya ulichotakiwa kufanya. Sasa unataka kujua mimi nani?
Sawa, nipe basi muda zaidi kidogo. Yaani unajua tena kutekeleza mambo mengine ni magumu jamani. Nyie hamuoni kwamba hicho ni kitu kigumu? Jamani, yule ni rafiki yangu lakini.
Unadhani wakati wote kuna muda wa kuchezea eh? Hakuna muda wa kuchezea. Muda umeshaisha. Wewe na rafiki yako mtakutana na matokeo tu, hakuna kingine tena.
Unasema yani matokeo eh? Ameshakata simu jamani. Una yeye ana haraka kweli kweli, hata asikilizi mtu yani jamani. Hata kumpigia tena naogopa. Hey, shangana nishughulikia tena sasa hivi mimi peke yangu. Sasa haya matokeo tutakaokutana wote wawili ni kushughulikiwa nini jamani?
My lord,